Mambo vipi watu wangu wa nguvu? Yap, ni ndani tena mjengo wa Indundi TV katika kipindi chako cha Know About ambaye kinasimamiwa na Mr. T Tambwe. Yap, usikose kusubscribe channel yetu kama kawaida, napata kuja alama kengele bonyeza hapo ili wa kwanza kupata habari zote. Na leo nina mgeni ambaye ninamleta kwako, atakuja kuzungumzia kutokana na filamu yake mpya ambayo muda si mrefu tu ataenda kuiachia na washabiki wake wataweza kupata utamu kutokana na industry nzima filamu Burundi. Aliyekudanganya ni nani kwamba filamu haziendelei? Filamu za Burundi zinapiga hatua na kwa sasa tumefika mbali. Basi karibu uweze kusikia mgeni wangu wa siku ya leo vile atakavyokuambia kutokana na industry nzima filamu Burundi. Karibu. Yes, kama nilivyokuambia leo nina mgeni wangu hapa atajitambulisha kwa mengi zaidi uweze kupata kumjua na ujue kazi yake nini anayoifanya nyuma ya sanaa pia anajihusisha na mambo gani. Karibu mzee.
Ya, asante asante Mr. Tambwe. Kitu cha kwanza acha ni washukuru kwanza. Nikitangulia kusema kwanza mulifanya kitu cha maana, jambo la maana sana kutuitisha, na hiki ni kitu ambacho sio cha kila mtu. Huwa katika huu mtandao wa Indundi TV ni mtandao mzuri sana na tunaupenda. Labda ningetangulia kusema kwa majina kwanza. Mimi naitwa kwa jina la Minani Shabani, lakini kunjia mchezo nakuwa naitwa Shabarenx kunjia mchezo ya, na nikiwa ni kiongozi wa La Colombe Blanche Group ya.
Vizuri sana. Labda makazi, unaishi wapi na kinyume ya sanaa unajishughulisha na mambo gani haswa?
Ya kwenye naishi mtaa wa Kamenge, 8e Avenue numero 22. Mbo kazi zangu za kila siku huwa nyingi nazifanyia mtaa wa Bwiza, na ndipo kundi langu ambapo lilipo Bwiza. Ya.
Yapo, namsikia ni Shabani Minani ambaye ni mwigizaji wa filamu nchini Burundi, na ukiangalia kazi zake anazidi kuzifanya vizuri sana na kuleta uondo kwenye tasnia nzima ya filamu. Mzee, tunazidi kuona kazi zako zinazidi kutoka. Mfano tuliona kuna filamu moja inaitwa kama ni Penzi la Jenita, na baada ya hapo tunakuja kuona filamu nyingine ambayo inaitwa Usaliti ambayo umecheza kwa lugha ya Kirundi. Kusema ukweli imetupatia mwanga fulani na vile vile washabiki wako kuanza kutoa malalamiko kwenye comment zao kusema kwamba wanaisubiri kwa hamu, wanaisubiri kwa hamu. Hivi unaweza kutuambia ni changamoto zipi ambazo aidha ni matatizo gani ambayo ulienda kukutana nayo wakati kwanza ulikuwa kwenye shooting ya filamu yako?
Ya kiukweli matatizo, unajua matatizo mtunaji hayakosi. Ndio, lakini kitu cha kwanza kwanza ni kumwomba Mungu, kwa sababu Mungu ndio mweza yote. Bila Mungu hakuna chenye utafika eko. Wakati tumetayarisha vizuri kama gisi nimetangulia kusema, Mungu mbele, kazi inafuata. Ndio matatizo hayakosaki. Mbo tatizo la kwanza ambalo tulikumbana nalo wakati wa shooting, kwanza unajua kukamata kwanza kundi nzima ukaisafirishe, yani tutoke mjini tuingie vijijini, unaona kama sio kitu rahisi. Inaomba kujipanga kwanza kimfuko, unaona kimfuko, alafu ni mambo mengi tu, unaona chakula.
Na Bujumbura juaze ni town, lakini watu wanashindwa kutakuwa wabunifu wa location zingine tofauti tofauti. Je, ukitokana na hizo gharama zote ambazo uliweza kufanya kwenye movie yako na kutana umeanguka kwenye kiasi cha pesa ngapi?
Kiukweli movie yetu imeanguka kwa kiasi ya milioni 2. Ya milioni 2 kabisa.
Milioni 2 hapo ukichanga na production yote au tu ilikuwa ni kwa sababu usafirishaji, chakula, sijui mambo mengine?
Hapana, yote kabisa imeanguka, imebeba milioni 2 kabisa. Yote yote na production yote.
Na ukitazama malalamiko yapo mengi sana kusema kwamba tasnia ya filamu Burundi hailipi, ilikujaje wewe kiurahisi kutoa pesa yako milioni 2 na mara moja kuweka kwenye masuala ya filamu?
Baba, wanasema mchimba kaburi hachoki. Unaona? Ndio kuna wengi ambao wanakatika nguvu wanapocheza filamu moja ya pili, unaona wanakatika nguvu, wanasema filamu hailipi. Sasa filamu itakulipaje wakati hauoneshi na we nguvu? Tia bidii, Endelea kwa kasi, fanya utafiti, Kutanana na watu wengi, kutanana na maproducer, waproducer wako wengi sana hapa Bujumbura. Ndio, kutanana na waproducer wengi, utakutana nao na wenyewe wanazidiana, wanaenda wanazidiana level. Leo utatumika na huyu, kesho jitahidi basi utumike na mwingine munaona kabisa huyu, ili utafautishe. Producer gani anaweza, mwingine anajitahidi, unaona, unaangalia yule mwenyewe unaona kabisa anaweza kukufanyia kazi vizuri, kisha mnafanya naye mkataba.
Kabisa.
Yeah.
Na ukitazama kwa upande mwingine labda ukiangalia kwamba mfanyabiashara wote wakati anapochukua biashara yake na kuleta sokoni huwa anakuwa analenga sehemu fulani, labda nikitoa biashara yangu kwa njia hii naweza nikapata kidogo labda angalau niweze kurudisha hela yangu. Je, kiupande wako wakati ulipoweka milioni 2 kwenye meza ili uweze kufanya movie, je, unaweza ukatuibia siri au kuambia waigizaji wenzako labda ni siri zipi ambazo wewe umeziandaa ili kuweza labda kurejesha hela yako au kupata faida juu, au kuna kampuni fulani ambayo tayari imeshajiandikisha ili kuweza kununua movie yako,
Mbo, kiukweli hakuna kampuni yoyote ambayo tumekuwa tumesikilizana ili tuweze kufanya hiyo kazi. Hapana, ni ile bidii tu, ile bidii ambayo tumeitumia. Kitu cha kwanza, story yangu kwanza nimeiamini. Kitu cha pili, waigizaji wasanii nikiwa niliwapanga vizuri, wamekaa vizuri, kwa sababu hiki kitu kilianza kutuonesha kwamba kitakuwa kizuri wakati tulikuwa zoezini. Kwa sababu movie unapoweka script mezani, unaiweka muwasanii, wakati wako wanaifanya wakati wako wanaiprepare, Wako wanaifanyia ma repetition, njo unaanza ona motivation, mambo yatakuja kuwa mazuri.
ya kwamba mambo yatakuja kuwa mazuri ya
Kitu cha pili ni producer. Producer ambaye tulitumika naye ni mtu na yeye tulikuwa tuzoeani, ila polepole tu kuna mtu amemtuletea akasema huyu jamaa tunamwamini kabisa, anafanya kazi vizuri. Huwa kumleta ye mwenyewe kwanza, wakati alifika ukumbini akafika mazoezini, aliona kabisa wasanii wanashimama vizuri. Baada ya pale ilibidi asafiri kwanza Tanzania kidogo, na wakati alirudi akarudi sasa akakutana, tulishaanza maandalizi ya story ya script ya story ya movie. Wakati alifika na kutana wasanii wako wana prepare zile scene, akasema kabisa hiki kitu kitakuwa fresh na ninaamini ya kwamba mambo yataendeka vizuri, mjipange fresh, yani mjipange kabisa. Mimi nina imani kabisa kitu kitakuwa cha mzuri. Kingine cha kitupatia nguvu ni alituonesha ma example. Juu hatukutumika naye hivi hivi tu, ametuonesha ma example.
na labda ya kazi ambazo wameshazifanya
Ameshazifanya. Tukaona kabisa yani kiukweli anajitahidi kabisa kufanya kazi vizuri. Na ndio kile ambacho kilitupatia nguvu. Hatukufikiria kama labda hii movie ikitoka tutapata pesa fulani au tutarudisha. Tuliangalia kwanza kazi kwanza, tufanye kwanza kazi, kisha baada ya hii kazi ndo tutaona.
ambayo
Mi kwanza kivyangu mi nakuwa naona tufanye kazi kwanza, pesa itakuja.
ya
Ya kusema ngo movie Burundi hailipi, hicho kitu mimi akilini hakiingii kabisa, kwa sababu hata manager pia, manager anapaswa kuja anajua nikiweka pesa zangu pale na mimi napaswa kutoa iko kitu.
Kabisa. Na ukiangalia kwa upande mwingine, baada ya mtu kutengeneza kitu ni kwamba ni pale sasa maandalizi yanaanza kwa upande kwamba baada ya mimi kufanya jambo inabidi mashabiki wangu waone, aidha Warundi waone, wapenzi wa filamu za Burundi waone. Kusema kwamba baada ya movie kutengeneza, unatarajia sasa kupatia washabiki wako kazi. Unapangilia vipi? Labda tuzungumze uzinduzi, umeupangiliaje?
Okay, samahani kabisa nilikuwa sikuelewa vizuri.
Ya.
Ya, katika uzinduzi kweli gisi teaser publicity iko natambaa, na baada ya kutambaa kweli nilifika naona kabisa mashabiki wanasubiri movie kwa hamu kubwa sana, na hadi mpaka hivi waka nasubiri tu tutoe tarehe ya uzinduzi. Ndio
Basi nikupeleke mara moja kwanza ukatazame kidogo trailer ya movie ya Usaliti ambayo inaitwa ni Uguhemuka.
Uguhemuka.
Ya mara moja upate uondo na turudi tena ili kuweza kujua mengi hapo.
Jewe nawe iyo turi kumwe.
Maze ukibagira ibyo papa asize turazi urya ni umwana w'umutunzi.
Reka kundedembako.
Kazibe.
Umberesha ndakubarire.
Nta mwanya mfise wo kuvugana nawe.
Ndakura.
Je sinshobora kuvugana n'icyana cy'inzoka.
Jewe Ange.
Ni wewe nyene.
Aho ushatse kuvuga iki?
Nabwo nje kwicara muri kano gasaka k'imicafu.
Ange.
Rekana n'umukobwa wanje.
Ange.
Mwa myaku. Myaku?
Ego kabisa. Ico nico ndagishigikiye.
Nisikilize kwa makini.
Vraiment, Burundi, c'est un bon pays.
T'inquiète, avec le temps, il changera.
Même si.
Tu es l'ange qui arrose mon cœur. Et c'est pourquoi je vais te promettre une chose.
Laquelle? Je t'écoute.
Je t'aime beaucoup.
Moi aussi, bébé.
Avec ce comportement-là, tu risques trop.
Exactement le point que je voulais dire.
Nakupa masaa 24.
Je mfise amakenga menshi kuri Ange.
Ange, mbwira iyo nda wayikuye ko soza kuduhamba tubona.
Igitangaje ni giki?
Ngo afise inda y'igitwari.
Mana yanje, igito gitabwa iwawe.
Ndagusavye uze wigumye.
Wiyumvira ubugira kabiri.
Si unegeka.
Yap, kama ulivyoiona ni filamu ambayo ukitazama kwa mtazamo ni filamu ambayo ina quality nzuri, waigizaji wamejipanga vizuri sana vya kutosha, na ni movie yenye kupendeza zaidi. Kwanza hongera sana mzee, umefanya kazi kubwa sana. Labda tulikuwa tunafikiria ni maneno tu, lakini jamaa yupo serious sana. Basi kwa kuenda kule kumalizia malizia, kwa mtazamo wako ni kitu gani hasa unawashauria waigizaji wenzako labda uweze kujifunza kupitia wewe?
Ya kiukweli kitu cha kwanza unauliza swali nzuri sana. Na hili swali kuwa nilikuwa na hamu kubwa sana ya kuchangia ili tuweze kusaidiana. Kwa kweli kitu cha kwanza, Burundi tunaweza. Kwa lugha ya Kirundi wanasema Barundi turashoboye. Tunaweza. Na cha pili naweza nikatoa ushauri kwa wenzangu waigizaji, makundi, maklub au ma association yenye inafanya kazi ya movie. Kitu cha kwanza waelewe ni kitu gani wanachokifanya ndani ya industry ya movie. Kitu cha pili, wajitoe ndani ule oga wa kuweza kutafuta vitambulisho ili kazi iweze kufanyika vizuri. Kitu cha kwanza watafute kwanza autorisation, kitambulisho, kwa sababu kuna makundi mengi nasikia kwamba vitambulisho vyao vingi wanavitoa kwenye hizi makomine, mazone. Hicho kitu kuzone, ukienda tafuta kitambulisho kuzone, maana yake utachezea mwa ile zone yenu tu. Hautavuka utoke zone ya Bwiza uende Buyenzi, au utoke zone ya Buyenzi uende Bwiza au uende Kanyosha. Hicho kitu hakiwezekani kwa sababu utakuwa hauna kitambulisho cha sehemu zote. Sasa kwa hiyo kitambulisho huwa tunakitoa kusense. Na vile vile ningetoa shukrani zangu za dhati katika waongozi ambao wanaongoza ile nani Sense, yani kwa ufupi Conseil National de la Communication. Kwa sababu sisi waigizaji ruhusa yetu, autorisation yetu paper inatoka ni msense. Huwa ukiwa na ile paper una ruhusa wa kuchezea sehemu zote kwa unataka. Ndio maana ningewashauria wafanye hivyo. Kama kazi nyingi haziko zinatoka na uzito fulani, ni kwa sababu ya ile kufanya kazi wako wanaogopa. Unafanya kazi na gisi ulitayarisha, uliprepare juu ya kuogopa, kwa sababu una kile kibali, nikivuka huku nitakamatwa, acha nifanye vile ya kujificha. Unakutana kazi haiendeki vizuri, unakutana gisi ulipangilia sio ndio gisi unaitoa. Kwa hiyo kwani hiyo ni tatizo kubwa sana ambayo naweza nikawasaidia wajikaze sana, na kama wanaona kama ni vigumu wasogelee wale wenyewe ambao wako wanatumia ile karatasi, kisha tutawaelekeza, tutawasaidia porque na wenyewe wafike mlevu wa kufanya kazi nzuri. Ndio, na ndipo nani sana Burundi na movie kabisa vitakuwa fresh, kwa sababu sisi tunaweza, Burundi tunaweza. Yeah.
Kama ulivyosikia, wewe ni mwigizaji, uende mara moja kwenye kituo cha CNC ambayo inaitwa Conseil National de la Communication. Wataweza kusaidia ruksa ili movie yako kila location ambayo uliweza kuiandika uweze kuishutia kwa amani na salama, ili movie yako iweze kuwa nzuri. Basi kwa kumaliza mzee, tunahitaji useme tu neno moja kwa Indundi TV kwa sababu ni TV ambayo imekuja kusaidia waigizaji na kuinua baadhi ya waigizaji wa filamu nchini Burundi.
Sijui niseme nini. Kwa kweli nilikuwa na hamu sana, nilikuwa na kiu sana cha kuweza kufika katika huyu uwanja wa Indundi TV. Kweli unajua kama nyinyi hampo hatuwezi tukafika fasi. Na kupitia nyinyi ndio sisi tunajulikana. Ndio maana nashukuru sana na natoa pongezi sana kwa Indundi TV kwa maana tumepokelewa vizuri na pia ina watumishi wazuri.
Asante sana.
Unaona, hicho kitu kimenifurahisha sana. Ya, nashukuru sana kabisa na muendelee kuwa karibu nasi, na hata siku ingine mtuitishe kama kuna mchango fulani au kuna maoni fulani, mawazo, fikra fulani, tutasaidizana, mna shida.
Asante sana.
Ndio.
Ya, huyo ni Mr. Shabani Minani, anakueleza mambo mengi sana kutokana na filamu yake ambayo itakuja kuzinduliwa muda sio mrefu sana, na ulipata kuona filamu yake, trailer kidogo ya filamu yake. Kwa hiyo fuatilia Indundi TV utasikia matangazo yote kutokana na uzinduzi wao, na usikose kufika na kwenda kuwasapoti. Basi ni mwisho wa kipindi chako cha Know About Movie ndani ya mjengo wa Indundi TV, na utawaga kidogo mashabiki wako kwa kuwapepea mzee. Asante sana.
Tuko pamoja.
Ya.